Umeelewa? Sasa sisi wengine ni mashabiki ambao tulikuwa tunaamini leo tunakuja kupata ushindi, na ndio maana hata huko mitaani tuliweka ahadi nyingi sana. Ndio maana tunaumia, eh?
Ahadi zipi ambazo umeweka?
Mimi nimeweka mke wangu rehani, ndugu yangu, kwa shabiki wa Simba. Ndio maana naumia. Yaani hapa kinachotakiwa mimi ni kuomba msamaha, eh, kama kweli ataweza kuangalia interview, niwaombe msamaha kwanza mashabiki wa Simba kwa ahadi ambayo nimeiweka. Lakini hii ndio soka, tunaahidi vile kwa sababu tunakuwa na ushabiki tu ndani yake, lakini muda mwingine unaweza ukajua ubora wa timu yako sio mkubwa, lakini lazima na wewe usijiweke chini. Lakini mwisho wa siku ndio hivyo, tumefungwa kwa sababu ya uzoefu tu wa wachezaji mmoja na mmoja, ubora wao. Simba wako vizuri.
Uliahidiana naye anaitwa nani?
Aitwa Justin Case, ni shabiki wa Simba.
Shabiki wa Simba. Mliandikishana?
Hapana, tukuandikishana, lakini ilikuwa kwenye media. Umeona? Kwa hiyo kila mtu anafahamu.
Kila mtu ameona na kila mtu anafahamu.
Umeona? Kwa hiyo lazima nirudi kuomba msamaha kama ni muungwana kweli, kama anaelewa soka. Umeelewa? Kwa sababu mwisho wa siku soka sio uasi.